Kinyago, mambo vipi?
Shwari kaka, mambo vipi?
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kabisa. Ah, sana.
Bwana, burudani zinarejea tena.
Ya, kama kawaida sisi watu wa burudani na tulikuwa tunasubiri kwa hamu uzinduzi wa wiki ya hamasa, na ndio hivi leo imefanyika hapa viwanja vya Stereo Temeke. Tumeipokea kwa mikono miwili. Tunaanza rasmi hamasa, uzinduzi wa tawi na pia hamasa, tukipita viunga mbalimbali kuanzia Chanika na kuzunguka Mbagala mpaka zile siku tatu zikamilike. Nia na madhumuni kufanya hamasa hii ni kuhamasisha wanasimba wakate tiketi kwa sababu ya jambo kubwa sana muhimu la mechi yetu ya Simba Sports tarehe 23 pale Benjamin Mkapa.
Bwana, safari mmeanza mapema, mna wasiwasi kujaza uwanja nini?
Hatuna wasiwasi kwa sababu ukiangalia watu walimisi burudani, isitoshe tumetoka kwenye changamoto za hapa na pale kwenye siasa. Kwa hiyo hivi sasa tumeanza mapema ili kusudi watu waweze kutumia nafasi hii mapema, watu wawahi kukata tiketi, kwa sababu ukiangalia Watanzania asilimia kubwa huwa wanakata tiketi siku za mwisho, siku za mechi. Kwa hiyo zaidi shai tukifanya mapema hivi watu watakata tiketi mapema na watawahi kuja kusupport timu yao.
Nasema mtani anasema kujaza uwanja mtihani pale.
Mtani ni mtihani, lakini sio sisi Simba. Sisi Simba kwa kweli kama ulivyoona mapokezi ya uzinduzi wa wiki ya Simba, wiki ya hamasa yalivyopokelewa, na ndio hivyo mashabiki wa Simba wanavyopokea hamasa ya Simba na kukata tiketi kwa wingi. Kwa hiyo naona nyota njema huonekana asubuhi. Wana Simba watakata tiketi sana, kama ulivyoona viingilio bei rahisi sana. Mzunguko 5,000 haijaitokea kwenye mechi kubwa na muhimu kama hizi, inakuwa 7,000.
Alafu niliona pale mna semaji baada ya kusema itakuwa bure. Naona mmekataa kwa nguvu zote na nyimbo juu.
Yeah. Tulipinga kwa sahihi.
Hatutaki bure.
Hatutaki bure kwa asilimia kubwa. Sisi watu wa bure. Hatutaki free boti. Sisi tunataka tutoe pesa kwa sababu tunaenda kwenye burudani. Burudani yote huwezi kufanya bure siku yoyote ile. Kwa hiyo sisi tunatoa hakuna burudani ya bure baba.
Kwa hiyo mtani alivyofanya bure ilikuwaje?
Wao yani wale watu wa propaganda na watu wa kutrend mtandaoni. Sisi watu wa football, watu wa mpira, tunataka starehe. Yani huwezi kuangalia mpira ukamwangalia mchezaji anapopambana kuipambania Simba yako ambao umeacha shughuli zako kwa sababu ya mahaba ya kuipenda Simba afu ukaingia bure, kitu ambacho hakipo. Ukiangalia hata kwenye ndondo tu kuna kiingilio cha 2,000 3,000. We timu kama timu Simba Sports ukaangalia bure, umerogwa au ni aje? Haiwezekani. Sisi tunakata tiketi kama ulivyosikia viingilio kuanzia 250,000, 150,000, lakini huwezi kuamini ndani ya hizi siku mbili au tatu hiyo lenki ya 250,000 150,000 itakuwa imeshaisha mapema kabisa. Kwa hiyo tuwaambie hawa mashabiki wenzetu wa Simba wakate tiketi, watumie nafasi hii. Tutatembea mtaa kwa mtaa, ukiona gari ya Simba usisite, ukiona msafara usisite kusimamisha. Simamisha, tutasimama, tutakatisha tiketi.
Bwana wa Angola vipi?
Wangola wamesema, msemaji kasema wanaingia nadhani Ijumaa. Wanaingia Ijumaa na tutawapokea na tunawakaribisha Benjamin Mkapa. Nipongeze uongozi wa Simba kwa kutoa maombi ya tucheze mechi yetu siku ya tarehe 23, siku ya Jumapili, ambapo hakuna mushkeli, kila mtu atakuwa hana sababu. Watu waje Benjamin Mkapa majira ya saa 10, machinjio, watachinjwa, wataondoka. Naamini alama tatu tunachukua pasipo na shaka, ndo tunaanza kuchanja kata zetu. Michuano hii inatakiwa ucheze kwa akili, ucheze kwa plani, au uende kinagaubaga, lazima utumie, utulie, uangalie mpinzani wako anakujaje, unacheza naye hivi. Kwa hiyo sisi Simba pasipo na shaka tunaenda kufanya vizuri kimataifa.
Yanga.
Yanga kwa kweli akiambulia sana alama tatu michuano michezo yote ndani na nje, akiambulia sana alama tatu. Mimi nasema, mimi nakwambia Waarabu aliopangiwa nao, michezo yote akiambulia sana atacheza alama tatu au alama moja, hafiki mbali.
Michezo yote.
Hana safari kidogo, hata kidogo. Mpira unadunda lakini sio kwenye maji. Kinyago ndo anasema mtani hana safari. Ameaga mashindano mapema. Yaani kwanza kuhamia Zanzibar kwenye kiwanja cha kule ni nyumbani, yote ni Tanzania, lakini ameshapotea kisaikolojia tayari, kashapotea. Benjamin Mkapa mashabiki wangejitahidi kufika kwa namna moja nyingine, lakini kwa kule changamoto.